Kabisa hivi alafu Mungu kambadilisha kaacha na bangi alafu unaniambia eti Yesu sio mzuri. Ah, mimi niache bwana. Brother Jesus niache naye bwana. Karibu Pastor Caesar.
Muulize labda Sam. Sam, uligongaga kijiti?
Mimi ni ushuhuda unaoishi.
Wewe nini?
Ni ushuhuda unaoishi.
Serious?
Alikuwa anasema tudogo amekulia church, sijui nilikuwa namsikiliza tu.
Kwamba wewe
Ah, kwa jimbo la
Mimi nimezaliwa church.
umezaliwa church.
Mimi nilifuata hata church, sio church tu. Yaani kupatikana ilikuwa ni prayer point. Yaani baada ya prayers ndo mzee na maza ikabidi yani ndo nitoke.
la sivyo ungekuwa nani sasa hivi?
Baada ya kutoka sasa unajua ile tayari mtoto ana neema ya kukua, lakini shetani anaweza kukuachilia tu. Lakini yaani hapo mafreke chapo katikati, fasi ya kati, fasi ya Mbeya, bakuja ya Dwasi.
Pasi ya dwasi.
Kuja kukaa sawa hivi sekondari shule 6.
Hivi ukikumbuka unamwazia K.
Huwa nakaa hivi na sasa sio mimi. Yaani nasema hivi sio mimi. Kuna magrupu ya shule niliyosoma hata leo nikichangia hivi wanasema msimsikilize sana. Yaani hawaamini kama huu ushuhuda, yaani hicho kitu cha ushauri kina mwisho mzuri. Yaani kwa sababu tangu tunajua kwa kwa zamani nilikwambia jambo, kabla hiyo hamna kitu, wewe nenda tu. Yaani shamba umekamatwa ndo una shule umekamatwa. Sasa leo nikiwaambia hii jamani kuna mashamba si wapi kwa nasikia msiende. Tafuteni serikali ya kijiji kabisa, msiende naye jamaa.
Pastor Caesar karibu.
Mshikaji wangu wa mandazi ndo kabisa.
Mshikaji wa nini?
Wa mandazi. Nilimwibiaga mandazi mpaka leo da. Ni mshikaji wangu ndio ameokoka, lakini kila kikaa anasema mandazi yangu mwanangu. Kwa hiyo
Pastor Caesar yuko kwa vipi?
Yeah, yani anavyosema Sam, yani mimi ni zaidi ya ushuhuda unaoishi.
Kweli?
Kuna watu mimi wakinionaga naongea hapa maneno ya uzima, hawaamini kwamba ni mimi nasema. Kwa sababu tu ya ile historia yangu. Sio vijiti tu, yani ni shida.
miti.
Ni miti. Miti.
Kwa Pastor, kumbe unavyokuja kutuhubiria hapa umepita kwenye vitu eh?
Ya. Mimi yani niligonga, yani nilienda kila kona, niligonga vijiti, nikawa muhuni, nikapitiliza mpaka nikawa mwizi.
Basi.
Kuna wakati fulani nilisomaga Morogoro, wakanikamata wizi. Wale ambao nilisoma nao Morogoro wanakumbuka. Mimi Mungu alipanga nije nihubiri haya maneno. Kwa sababu siku hiyo mimi nimekamatwa wizi Morogoro, alafu nimekamatwa katikati mjini. Alafu si unajua watu wenye hasira kali na wezi. Yaani wanachojua wao ni kutaka kuua tu. Kila mtu alikuja na silaha yake, lakini Samu huwezi kuamini. Mimi sijui Mungu alichofanya. Hakuna mtu mmoja alinipiga. Siwezi wanapigwa wanachomwa na moto, wanapigwa mawe na hakuna mtu mmoja alinipiga jiwe, lakini wote walibeba mawe. Hakuna mtu alinichoma kisu, lakini walibeba visu. Kila kitu. Ni mpango wa Mungu. Alitaka tu leo nizungumze haya maneno ya uzima.
Juzi nimekutana na mtu alinisaidia kutoka polisi nilipokuwa nimewekwa ndani. Juzi. Juzi. Jumatatu Jumanne. Mimi nishamsahau.
Yeye anakukumbuka.
Alikuwa polisi. Ndio amekuja zamu asubuhi baada ya kuonyeshana usiku. Akapitia orodha waliokamatwa, akaona kuna mtu anaitwa Sam Sasali, Samuel Sasali. Afu mzee alikuwa amemaliza mkutano kama juzi yake tu. Ile Sasali pale ndo akamwambia, wewe Sasali gani? Ukishamaliza tu Sasali gani umekosa.
Mchungaji.
Yaani ukishamaliza tu Sasali gani? Hadi leo mimi nimemaliza. Yaani mtu akauliza mtu hata ndugu zangu, hapo unaitwa Sasali? Sasali yule Klaus, yaani ukishamaliza Klaus kamaliza. Hiyo issue ni hivi hapa. Afuuliza tu kama yule mchungaji. Yule askofu, yeye ndio huyo huyo babangu. Yaani ndio mtoto wake wa kwanza kabisa. Jamaa kama fake chipa ngatoka.
Unakula ganda. Kwa hiyo Mungu ana mambo yake. Yaani Mungu ana mambo yake.
Sana sana.
Mungu ana mambo yake. Tunachozungumza hapa imekuwa kama tunazungumza ghafla, lakini kuna mtu mmoja anapita labda na mwanae au yeye anafikiri kwamba it's the end of the world, mwisho wa dunia. Hapana. Yaani ndio kwanza mwanzo. Mungu ana mambo yake. Mungu ana mambo yake. Na Mungu siku zote anatumia watu vituko kama sisi kufanya kazi zake. Wale watu decent, wale watu wamenyoka kuanzia mwanzo. Mungu hawapi kazi kubwa. Wewe fuatilia.
Wafuatilie watumishi wa Mungu wote wamepita, yani wote wote ni vituko vituko tu.
Ni kweli, ni kweli. Mimi niwahi kusikia ushuhuda wa Mwingira.
Apostle sasa ndio acha kabisa. Yule alikuwa ni mtu, nisizungumze sana. Alitupa ushuhuda wake. Ai, Apostle mwingine. Ai. Akikupa ushuhuda wake unafumba macho. Lakini Mungu ndo anachukuaga hao.
Alafu sijui anasema alishapita Mererani huo, ashaendaga kuchimba.
Siongee mengi. Kuna kazi gani hajafanya?
Kuna vitu?
Kuna kazi gani hajafanya?
Mungu nyie.
Apostle.
Kwa sababu inawezekana kuna mzazi anaweza kumkatia tamaa mwanae,
Kumbe Mungu anamwandaa.
huwezi kujua, yani ili lije kuwa jembe lazima linolewe.
Yeah. Lazima linolewe, linapita huko kote, liwe na experience.
Kwa inawezekana kuna mtoto anaweza kaa anapita kwenye mambo ambayo yanamtesa mzazi nyumbani hapo.
Wakati mwingine sio yeye,
Ni system.
kuna systems zina operate hapo zinashindana.
Ni system.
Kama usawa pasa hapa, kama ingekuwa ni mtu mwingine tu hamna protection, angekula mawe long time kashakufa.
Yeah, ningekula kisu. Kabisa. Mimi nakwambia Morogoro mjini katikati. Wale ambao wamesoma Morogoro mjini miaka ya 80, Kiguru Nyembe. Mimi nimesoma Kiguru Nyembe miaka ya 80. Wanajua history. Kina Bokuchura sijui kina nani, kina nani, sijui kama wapo hai, I don't know. Wanajua history. Wanajua history. Watu walikuja na visu kabisa. Yaani akinyanyua hivi anataka kushusha, akifika hapa kama ameshikwa mkono. Unashindwa kushuka. Watu wamejaa hivi. Ile ule mji mpya Kichangani ile. Unajua? Watu wote huyo mwizi, mwizi, mwizi. Lakini kila mtu akinyanyua jiwe hivi anataka kupiga linashikwa huko. Mi I don't know nani anamshika, anashikwaje, I don't know. Mi niko pale tu, niko tayari kufa tu.
Da.
Nakumbuka siku ile baada ya pale, kesho yake niliondoka Morogoro. Na shule ikaishia pale Morogoro.
I see.
Karudi Dar.
Alafu leo mtu anakuambia eti akutenge na upendo wa Kristo.
Kristo alinipenda tangu nikiwa mwizi.
Tangu kwa mwizi.
Ndio naambiaga watu, ukisikia mtu na kusoma kwa ngara lokole kwa lugha ngumu sana.
Ukiongea?
Nilikuwa ngara lokole, niliongea lugha ngumu sana. Unless huo umepitia ndio nikaambia utakuja kuongea maneno. Na tuliopitia watu tunakusikiliza.
Yeah.
Yaani kuna vitu ambavyo unaongea ni nadharia sana. Hiyo kusema kwamba Mungu anakulinda sio tumeanza kulindwa sisi tuko huko. Unaelewa hapo? Oh, unachukua demu, unaenda sijui unaenda kugonga, ukishafika basi roho anakuacha baadaye acheni basi. Roho akikuacha pale usingerudi huku.
Kabisa.
Huko pale anazungumza na wewe. Ndio umemaliza.
Katikati ya game.
Na kati ya game anazungumza na wewe. Na unamaliza anaongea na wewe.
Na anakuita mwanangu.
Na anakuita njoo.
Na ana shida.
Unasema wewe kwa roho anakuacha unasunga wote tunaenda tu moja kwa moja huko.
Hivi si leo mna mahubiri mmekuja na bwana mnanitia ganzi nyinyi.
Hamna.
Mmekuja na mahubiri haya?
Ndio mahubiri haya, mimi sijui wewe ndio umeelewa.
Hapana, mimi naona sasa unaanza kuleta vitu ambavyo vinanitia ganzi hapa. Kwa sababu mnazungumza na maisha ya watu jue.
Usicheze na neema ya Mungu ndugu.
Mnazungumza na mtu ambaye kwenye familia yake pana shida.
Neema ya Mungu iko kwa kila mtu.
Mimi nasikia mtu anasema ukifika tu yani wakati unaenda hivi unaenda hoteli ya guest, roho anakuacha, anaondoka. Nimuulize mtu, umewahi kwenda hivi yani ukaachwa umewahi kwenda? Tuulize ambao tulienda tukaingia.
Wewe umelala nyumbani leo?
Nao mafuta ameisha kwa sababu wewe limekatia chuo
Mafuta nini?
Mimi
kikuu.
Akili ala kabisa.
ngoja nikupe ushuhuda mmoja. Leo darasa ni hilo tu. Yaani tunazungumza habari ya kwamba watu ile conscious ya sin, ya dhambi inawaondoa watu kwenye track ya Mungu. Mungu ana track yake. Na kwenye track yake akikuweka ni lazima uende. Ila sasa kuna watu ambao hawaielewi ile track. Yaani track ni kusema njia, si ndio? Hawaelewi ile njia ya Mungu, wao wanawaza mawazo yao. Mungu ana njia zake. Sasa yale mawazo yao waga wanayazungumza kiasi kwamba mara nyingi inamtoa yule mtu kwenye ile track ya Mungu, kwamba wao wana mawazo ya dhambi.
Ya Mungu tena.
Hawawazi njia za Mungu, wanawaza tu mawazo ya dhambi. Wakimwangalia Caesar alivyokuwa mwizi, alivyokuwa mvuta bangi, alivyokuwa msela, wanamchukulia kwamba huyu Mungu hawezi kuwa naye, huyu mtu ni hivi ni, wanamzungumzia kila neno baya na kila dhambi wanamtamkia yeye. Uzinzi, sijui vitu gani, kila kitu ni cha kwake yeye. Kwa hiyo wanamweka katika hali ya kutengwa na pendo la Mungu, na wanaenda mbali zaidi mpaka wanamwambia kwa njia za redio, njia za mikutano mbalimbali, mtakufa nye makahaba, si wewe, si mzinzi, si utafanya nini, Bwana moto utakuchoma. Mungu yuko kwenye track zake, anatembea na mtu. Ndio ile juzi tulizungumza, Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao Na kulemewa na mizigo. Tukasema kuna watu wamelemewa tu na hayo mambo hayo, uzinzi ya manini. Kwa mfano wakati ule yangu nani Samu kutua tunagonga vijiti. Sio kwamba unapenda kugonga vijiti. Vijiti vimekulemea. Vijiti vimekulemea. Yaani bila kugonga vijiti yani uelewi vizuri.
Juzi mahubiri ya pastor, uliza je, tunaona jamaa mmoja alikuwa anagonga crate.
Mm. Mm.
Kila siku anakwambia kwa miaka 17 akumbuka kuna siku ilipita hajalewa.
Mm.
Miaka 17 kila siku anagonga crate mbili.
Mm.
Jamaa chalala, lakini alokokea baa.
Mm. Alisikia maneno.
Akiwa baa mwenyewe peke yake anapiga vyombo.
Anapiga kitu.
Ndio yasema tu sasa hivi mimi napata tabu ya nini yani?
Maka akirudi nyumbani ugomvi.
Hivi napata tabu ya nini yani? Mbona nimelemewa? Lakini akisikia ule mlemeo unakuja anagonga chombo. Katika hali ile ile Mungu akamwambia nakutaka. Kwa mimi nilisikia kutokea ndani. Sijakaa na mtu, mimi wala sijui kuna mhubiri mbele yangu, yale maneno nilivyokuwa nayasikia hivi yalikuwa yananisumbua.
Mm.
Nikataka tu shauri mwenyewe.
Yeah.
Tangu pale anakwambia ile pale tunasema kuna experience ni kitu kizuri sana.
Ndio huyo Kristo.
Ama sasa baada kama uko mlevi sana ukiokoka utakunywa chupa mbili tatu nne tano mbele sasa ile neema ilivyokuja.
No. Mm.
Kesho yake mimi wala pombe sitaki, wala bia sitaki.
Ndivyo hivyo inapokuwa ni yeye akisema njoni kwangu. Sasa wewe unakwenda kwake. Ila sasa watu bahati mbaya sana badala ya kwenda kwake wanakwenda kwa watu.
Oho.
Na kwenda kwa pasta fulani.
Alafu wengine pia walikuwa Kristo asema njooni kwangu, wala watu wenyewe hawajataka kwenda, tunawasukumiza waende kwa nguvu.
Ehe.
Wakifika kwa afahamu vituko.
Wakifika huko?
Kama mtoto anamsukumiza kwenda kuoga.
Akifika kule anajimwagia tu hivi. Afu huyo anatoka. Ukienda kumnusa nywele.
Yuko free.
Yaani Yesu anaposema njoni kwangu ninyi mwenye kulemewa na mizigo nami nitawapumzisha. Ni Yesu. Yesu sio mwanadamu. Yesu ni roho.
Yeah.
Kristo ni spirit. Yeye ndio anajua mwili ukoje. Anasema neno la Mungu ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Nafikiri Waibrania 4 nafikiri anasema. Wenye unaozidi upanga wote ukatao kuwili, uwezao kutenganisha nafsi na roho. Umeelewa? Uwezao kutenganisha nafsi na roho. Sasa watu wengi wanataka kutumia mambo mengine kutenganisha nafsi na roho. Huyu mtu ambaye unamzungumzia hapo ambaye amenasa kwenye hilo, amelemewa na hizo pombe za kreti za makreti, ni kwamba anatakiwa atenganishwe nafsi na roho yake ili aweze kupambanua ni kitu gani kinaendelea. Sasa ni neno la Mungu tu peke yake ndio linaweza kufanya hicho. Kwa hiyo watu sasa hivi wapo wamejaa. Kwa sasa hivi tu wanaposikia tu haya maneno tu yanawaingia, maneno tu laini tu, hamna mtu amemwambia wewe ni mzinzi, wewe ni mlevi, wewe ni mwizi, wewe ni nini, lakini amemwambia, tunamwambia tu upendo tu wa Kristo kwamba Kristo anakupenda tu ukiwa mwizi.
Mwizi, jambazi.
Kama Pastor Caesar alipendwa wakati anaiba viatu vya wanafunzi wenzie. Unajua nilikamatwa kwa sababu nilikuwa naiba viatu vya wenzangu darasani, nani kwenye bweni nilikuwa nakaa pale hostel pale nani kwa Father Kanuti. Unashafika Morogoro Kiguru Nyembe kwa Father Kanuti, tulikuwa tunaita Mtembani.
Sana.
Sasa mimi nilikuwa nakaa Mtembani. Kwa sasa nilikuwa na mshikaji wangu mmoja Morogoro kule anaitwa Good Luck. Si yupo Good Luck. Good Luck, if you see me bwana, just call me bwana. Good Luck bwana akanifundisha kitu kibaya marafiki.
Marafiki ambao wana tabia njema.
Sasa mimi unajua nimeenda pale mtoto wa mama, unajua? Mimi nimeenda Morogoro mtoto kabisa, nimenyoka unajua. Mtoto kabisa. Boarding hiyo form 1 hiyo. 86 hiyo, yani boarding kabisa. Kwa hiyo nimeingia pale nimenyoka. Lakini nikakutana na Good Luck. Good Luck kutoka zake Dodoma kapinda kidogo. Kwanza Good Luck alinifundisha tabia ya kutokuingia darasani wakati mwingine. Alafu baada ya kutokuwa hatuingii darasani, baadaye akanifundisha tabia kwamba watu wakishaenda hostel, wewe unafahamia zile tranka zao, unabinua.
Kile ndio kipengele muhimu sana.
Angalia huyu, angalia huyu. Wanasemaje?
Hicho kipengele.
Cheki na.
Unabinua zile tranka. Alafu unazama.
Sukari, juisi, mandazi.
Sukari, sijui sisi watu wamekuja na kuna mshikaji, kuna jamaa mmoja alikuwa na Dastan bwana, Dastan alikuwa anakuja anafungiwa tranka imejaa misosi tu. Ile ndio tulikuwa tunabinua sana. Ya Dastan najua unaniona. Mng'ongo alikuwa na Dastan Mng'ongo. Alikuwa tunabinua.
Mungu atusaidie. I love Jesus.
Nilibinua mzinga Robert Mwamakamba. Robert Raphael anajua kabisa kwa sababu nilibinua.
Unamtaja kabisa?
Nilimuomba mwana, naomba juisi. Akaniwekea maji mengi, juisi kidogo. Alafu karudisha bonge la juisi kwenye trunk. Nikamwambia Sawa. Kama sasa sasa watoto wameenda prepo, mimi nikarudi kutoka prepo.
Yeah. Eh. Eh.
Kaza.
Nikaingia, nilikuwa na uma wangu mmoja vya upindi. Nikapiga changa, nikapiga changa, nikapiga changa. Alafu nilifanya ilikuwa tupa, ilikuwa na kunolea hivi. Nikabenua taa, nikachukua juisi na mandazi nikala.
Eh.
Alafu juisi kwa kumkomoa nikachukua nyingine nikamwaga chini.
Kama ili kumaanisha kwamba
Nimepita. Robert Raphael Mwamakamba.
Samu hapana. Serious.
Na nikarudi darasani kusoma. Fa mchezo ni.
Akukujua kama ni wewe sasa?
Watu alikuja kuambia tu bwana wewe usifanye tabu. Yaani ni rahisi sana kumtrace. Alikaa darasani sasa sema alitoka kama nusu saa kwenda chooni sasa basi. Huo muda huo unatosha sana.
Dakika 3. Eti muda unafanyaje?
Unatosha sana kwa sababu sasa. Yaani huo unatosha mno. Sio mchezo.
Kwa hiyo wana tulikuwa tunapita hivyo, unazama kwenye matranka unachukua. Sasa tukavuka hata kwenye chakula. Yaani unajua tabia inajijenga na kwa tukavuka kwenye chakula. Kwa sasa vyakula wakati mwingine mnaanza ile mwanzoni tu ndio unapata chakula. Baada ya kama mwezi mmoja vyakula inakuwa hamna.
Ndio vinaisha.
Vyakula zimeisha shaisha. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Naanza. Sasa tulikuwa tunazama kwenye viatu sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua viatu.
Naenda kuuza.
Kwa sasa watu jamani, viatu vinapotea, viatu vinapotea. Viatu vina sasa siku moja kumbe siku hiyo bwana wametia mtego bwana.
Oho.
Tumelamba tu bwana, kumbe jamaa wanachora.
Ah ah.
Kapeleka ripoti kwa kaka mkuu, kaka Swai. Namkumbuka sana kaka Swai kama kwamba jamaa ndio wamechukua viatu. Basi wakatu time tena wakatukamatia mjini. Tumeenda kuuza mzigo pale roundabout ya Masika.
Basika.
Masika pale ndio kulikuwa na watu fulani tunawauzia mzigo.
Ah.
Mwizi. Sasa wale hawakuichukulia wanafunzi, sasa wale hawakuileta kama mwanafunzi, wale wameileta kama mwizi.
Mwanafunzi. Oh oh.
Sasa fikiria huko mji mpya ukatoka, kichakani ukatoka.
Mm-mm.
We kama sio Yesu.
Mm-mm. Ah, ulikuwa
Kama Yesu alinipenda nikiwa navunja tranka, anaweza kukupenda wewe unafanya chochote
kabisa.
Popote.
popote, haijalishi nini unafanya. Mimi nilikuwa mimi unajua na doctor. Mimi na daktari tumetoka mbali sana. Tumejuana, tumeanza kuwa marafiki kuanzia nilipotoka Morogoro ndio nikaja hapa Dar es Salaam nikaingia Lugalo sekondari. Kwa sababu shule ilikuwa karibu hapa, mzee akasema basi nenda hapo Lugalo. Kwa hiyo nikaenda Lugalo sekondari, ndio nakutana na doctor. Yeye yuko pale na mimi nimeingia. Nikimwangalia mtoto acha kabisa hatari, mtoto anawaka na pushback moja ya hatari.
Mtoto kawaka.
Nakumbuka pushback.
Acha.
Pushback hiyo.
Pushback unalikumbuka? Eliza alikuwa anapiga pushback ya hatari. Wanajua wale wa Lugalo.
Kutoka Morogoro kaenda Lugalo.
Nikaenda Lugalo sekondari.
Mimi nimetoka Mbeya nikaitwa Makongo. Ndio hapo hapo.
Ndio hapo.
Shule ya jeshi kutia adabu.
Shule hiyo hiyo wakati ule imebadilishwa jina ikaja Makongo, lakini kipindi hicho sisi tunasoma na wanajeshi.
Eh. Mm.
Sisi tulikuwa tunasoma mchana, wanajeshi wanasoma asubuhi, sisi tunasoma mchana. Ilikuwa shule ya jeshi.
Mm.
Kwa hiyo sisi nafikiri tulikuwa kama intake ya kwanza.
Lugalo.
Intake ya kwanza tu.
Mm.
Nafikiri tumeanza pale. Basi tukakutana na tuko na pushback.
Tuna pushback.
Kwa hiyo tukawa na mahusiano na nini Eliza mtoto hivi hivi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nampenda tu Eliza, nikikutana naye tunamwambia neno moja. Yaani si yamwambia hata sisi andika wakati ule nilikuwa kwako mpenzi asijafanya.
Huyu alikuwa amefanya.
Ila nilikuwa nikikutana naye, nilikuwa namwambia tu maneno haya, namwambia Eliza, wewe ni mke wangu. Imagine 80s. Namwambia Eliza, wewe ni mke wangu. Wewe sasa achana na mimi sio nini nini. Nikamwambia wewe ni mke wangu. Tumeenda mpaka nimemaliza form 4. Hatujagusana, hatujafanya chochote. Na wewe ni mke wangu. Tumeenda, lakini sasa baadaye tukaja kukutana tukawa na mahusiano. Bado niko mtaani, mambo yangu hivyo. Kwa hiyo tunachukuana kama hivyo wanavyosema guest.
Tazama.
Nazama guest. Kwa nini nimesema hii story? Nataka nikupe experience ya Kristo jinsi anavyo operate.
Mhm. Mhm. Mhm.
Siku hiyo tukatoka zetu. Tena siku hiyo tumetoka, alinipeleka sehemu fulani. Eliza bwana ndio chanzo cha mimi kuokoka kujua jua ya mambo.
Mm.
Alinipeleka kwa kuna mama fulani alikuwa kule nani huku Chang'ombe, alikuwa anaitwa Mama Lui, sijui kama unakumbuka. Mama mmoja alikuwa anaendesha maombi kule Chang'ombe. Kwa hiyo Eliza alikuwa anaendaga kule. Mimi sijuage ya mambo, mimi msabato.
Msela.
Anaendaga church, naendaga mpaka mzee awe amekasirika.
Ah.
Leo wapi kila mtu church leo.
I say hatari.
Kwa hiyo nikawa tunaenda huko kwa Mama Lui. Alafu tukawa tunaendaga mikesha fulani huko sijui porini, sijui huko nini. Kwa hiyo mimi naenda, lakini mimi nia yangu tu mtoto tu. Mimi sina habari ya church wala nini. Yaani mtoto anataka twende church, basi twende church.
Twende.
Basi tukitoka huko Tunaingia zetu Chobilo. Sasa siku hiyo tumelala Chobilo. Yaani huwezi kuamini Kristo wa ajabu. Sasa kama saa 4 hivi usiku ghafla, yani unajua ghafla nimekaa tena wala sijalala. Yaani tuko tu macho tu hivi. Ghafla hivi unajua ghafla. Ghafla. Ghafla ukuta wa chumba cha guest. Tuseme vizuri maneno haya tusiamumenye mumenye.
Guest house.
Guest house.
Anza kwa chumba cha mgeni, ni guest house.
Ilikuwa inaitwa Blue Bed. Nani? Si ni Blue Bed hii hapa? Sikumbuki vizuri.
Blue Band.
Nafikiri ilikuwa ni Blue Bed. Hapa. Sinza Blue Bed. Ukuta umefunuka. Ukuta hivi unajua ukuta. Ukuta ukafunuka. Alafu ukuta ulipofunuka ukaanza kuingia upepo ambao unausikia upepo unatoka kwa mbali ukija na miali kama ya jua kali sana. Alafu nikaamka nikapiga magoti. Nikawa naangalia sasa, napiga kelele. Ukuta umefunuka sana, ukuta huu unafunuka. Alafu miali ya jua inakuja. Alafu ile miali ya jua inapokuja inakuja na sauti kama unajua hadithi ya mama na mwana. Ya jitu wa jekundu.
Mama na mwana.
Haja sembamba.
Ile jua jekundu.
Wajekundu.
Hiyo.
Hiyo shwa. Alafu sasa ule mwanga ukawa unakuja karibu taratibu tu. Unakuja tu. Unakuja pa. Sasa sauti ikazidi kuwa yani kama vile maji yanamiminika makubwa mengi. Sasa mimi nikawa napiga kelele, nimepiga magoti nalia. Sasa niko na Eliza.
Du.
Eliza naye ameinuka ananitazama mimi. Sasa yeye Eliza baadaye nikaja kujua kwamba mimi vile nilivyokuwa naviona yeye haoni.
Yeah,
Haoni.
Mimi napiga kelele. Sasa ile sauti ikaanza kama kuzungumza. Vitu sasa yale maji kama yakawa yanabadilika kama vitu sasa vya kuzungumza. Anazungumza. Sasa Eliza aliponiona mimi kelele zinazidi, ikabidi anishike kwa sababu nimepiga magoti. Wewe
Nini?
tuko chumbani. Nikamwambia kwani wewe ukuona ukuta umefunuka? Anasema mimi sikuona, mimi nimeona unapiga kelele. Ukuta huu ulifunuka, ulifunuka kabisa, ulifunuka kabisa. Sasa mimi wakati sijui, si unajua masela. Hapana, itakuwa si ni vitu gani bwana? Achana naye bwana, tulale tukalala. Sasa ilipita miaka baadaye nikaja ndio nikasikia nikaja na hiki kitu kuokoka na ni kitu kama nikawa hapa kwa Fata Ministry kwa Apostle Mwingira. Kwa siku moja kwenye darasa ndio kwenye darasa la kukulia wokovu, nikamsimulia mwalimu, nikamwambia mwalimu iliwahi kutokea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniambia yule aliyekuja ni Yesu. Alikuwa anazungumza na wewe jambo. Sasa imagine Yesu anazungumza na mtu amechukua tu demu wake kaenda naye Blue Bed.
Alafu ananiambia Blue Band, Mungu asikilizaje watu. Mtu kabisa anaenda naye hivi kabisa vu.
Mungu ana line zake.
ambao sifa kitu na mlimiti.
Sisi tunamlimit kwa sababu ya maneno yetu. Ukisoma Marko 7 nafikiri sijui ngapi anasema tunafanya maneno ya Mungu yakose nguvu kwa sababu ya jadi zetu na mapokeo yetu tulionayo. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Anaposema njooni kwangu ni nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Yeye anajua anachokifanya. System yote ameifanya yeye, kila kitu. Kuna wakati fulani niliwahi kufundisha God is a drafter. Mungu ni mcheza draft. Unakumbuka? Kwamba anapocheza anajua, yeye anajua hii kete ikienda pale itaishia pale. Anajua game lote analijua. Tumwamini tu yeye. Yaani tumwamini tu yeye kwamba yeye ndio mambo yote. Na anaposema njooni kwangu, kwa sababu yeye ndio mtengeneza draft, anajua kila kitu. Twende tu kwake, tuache maneno mengi. Tusisikilize sana kuhusu ni jinsi gani tulivyo wabaya. Tusikilize sana ni jinsi gani alivyo mwema na upendo, akatupenda, akatufanya kuwa wake. Basi hilo ndio jambo la kuliweka kichwani kwetu. Haya mengine yote yanayotuzungusha, yanayotuzunguka haitujalishi. Hamna kitu mimi kikubwa kilinitesa sana katika maisha yangu kama sigara. Niliwahi kuzungumza.
We. Sigara.
Sigara imenitesa sana. Yaani sigara imenitesa mimi, yani nilikuwa navuta navuta navuta.
Kweli Siza? Siza unavuta sigara?
Na alisema hapa anagonga pati anunui moja.
Yaani mimi nilikuwa sinunui, mimi nilikuwa nanunua mabrick, nilikuwa navuta. Mimi nilivuta sigara mpaka siku moja nilikuwa natoka Tanga. Nimefika tena, nakumbuka hata nilifika pale Msata. Nimevuta, nimewasha sigara. Nimewasha tu, nimepaki pale gari pembeni Msata.
Nimewasha tu sigara hiyo, nimevuta ile, si unajua ukipiga pafu unaivuta kidogo sana, si unajua bwana haya mambo.
Na tunaelewa mambo.
Sasa si unajua lazima uistimulate. Ile kupiga, yani unajua nikasikia hapa. Chui. Yani kama hapa amedoboka. Yani maana yake nini? Kuna damage kubwa sana imefanyika. Nilipoenda kumwambia daktari, akaniambia hiyo ni kansa ya koo.
Kansa ya koo.
Hiyo ni kansa ya koo. Kwa hiyo nikawa natembea na babu yangu miaka michache iliyopita alikuwa ametoka kufa na kansa ya koo. Alikuwa ametoka kufa na kansa ya koo. Kwa hiyo ninaijua kwamba hii ni kwa hiyo mimi naondoka. Lakini ni pamoja na taarifa zote za kansa ya koo nilishindwa mimi kuacha sigara. Babu yangu mimi naye aliambiwaga hivyo, daktari alimwambia miaka nyuma acha sigara. Babu yangu mdogo hicho sio aliyemzaa baba. Acha sigara kwa sababu itakuua. Lakini babu yangu pia alishindwa kuacha sigara mpaka anakufa. Anafikiri siku miezi michache baada ya kuwa yuko hali mbaya Muhimbili ndio hakuwa anavuta. Mimi niliendelea kuteseka vile mpaka naokoka. Naenda church lakini mimi navuta sigara.
Navuta sigara.
Nini kilinitoa kwenye sigara? Nilishajaribu zile zile za kutupa pakiti, za kuanza kubadilisha, siku kufuta, kuchukua moja moja, zote haiwezekani, hakuna kitu kama hicho. Ila kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu.
Asante.
Kuna kitu kinaitwa neema ya Mungu. Yaani mimi hata sijui nini kilitokea, mimi sijui, ni neema tu. Kuanzia siku hiyo sikuvuta sigara, sijui ilikuwaje.
Kwisha.
Sivuti tu, yani unajua, yani nimeamka tu mimi sivuti tu. Mimi sivuti tu mpaka leo, mimi sivuti tu. Lakini simhukumu yoyote ambaye anavuta kwa sababu naye ana neema yake. Ndio nasema Mungu ana track yake. Njooni kwangu ni nyote mnaosumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tusimlimit Mungu, tumwache Mungu afanye kazi. Wazazi, ninazungumza na wazazi. Najua una watoto wako wavuta bangi, wavuta sigara, walevi, umekata tamaa, wahuni, umeongea maneno mengi.
Wauni.
Kuanzia leo acha kuongea maneno mengi. Anza kuongea maneno ya Mungu kwamba Mungu aliwapenda, Mungu anawapenda, Mungu atakuwa nao, Mungu hatakaa waache siku moja, Mungu ana mipango nao na hakuna kitakachozuia mipango hiyo. Na inawezekana mipango hiyo, trick system yote ni hapo. Yaani lazima apite hapo kwa sababu ni shule, hiyo ni shule, ili aweze kufika mahala, aweze kufanya huo mpango wa Mungu, lazima apite hapo. Mshukuru Mungu katika kila jambo. Sema tu maneno mema kuhusu mtoto. Wewe mtoto mwema sana, wewe umebarikiwa sana, wewe ni wa juu, wewe hautakuwa mkia, wewe ni kichwa, wewe hivyo, na utashangaa kabisa. Mimi wazazi wangu walizungumza maneno mengi ya ajabu kuhusu mimi. Walikuwa wakikutana kila na rafiki yao wanakata tamaa, wanasema Salu amepotea, Salu amekwisha, maneno wanayosikia huko. Lakini leo mimi nawatoa kimasomaso. Leo wanasema wana mtoto wao anaitwa mtumishi wa Mungu. Leo mimi ndio nguzo ya familia.
Namtoa kimasomaso.
Mimi nitakuja naye mzee siku moja hapa
Sawa, aja atakuwa safi sana.
Itakuwa safi sana.
aje azungumze.
Atakuwa safi sana.
Utashangaa, utashangaa, utashangaa.
Sasa tuzungumzie seminar. Tumeongea sana hapa lakini tuna seminar ya Mwanza hapa.
Yeah.
Haya maneno unayosema Mwanza yatakuwepo haya?
Haya maneno Mwanza yatakuwepo. Na in fact yatakuwepo zaidi ya haya. Watu wa Mwanza, mlipo Mwanza, semina hiyo tarehe 29, 30 na 31. Tutakuwepo Mwanza, Aden Palace Hotel. Njoo tuzungumze tu haya maneno, tuzungumze tu hizi experience. Yaani watu hawatoki kwa nguvu. Hawatoki kwa nguvu bali kwa roho.
Hataki kwa fimbo.
Hawatoki kwa nguvu, sio kwa uweza, bali ni kwa roho wa Mungu. Maneno haya ni yasemayo ni roho, tena ni uzima. Kwa hiyo mimi nawakaribisha kwenye semina Mwanza, Aden Palace Hotel, tarehe 29, 30 na 31. Usiachukulie poa haya maneno. Haya maneno ndio yaliumba ulimwengu. Haya maneno ndio yalikuumba wewe. Haya maneno ndio yanaratibisha kila kitu unakiona kinafanyika. Ni haya maneno. Hata hii system ya kompyuta sasa hivi ya TV inaweza kuwa hewani sasa kwa sababu kuna maneno yako kwenye diski. System za vyuma zinasoma yale maneno. Yale maneno yanaitwa programmed language, ambayo ni maneno ya Mungu hayo hayo ambayo yana operate kufanya kila kitu. Yeah.
Amen. Jambo zuri sana hilo.
Yeah.
Wakazi wa Mwanza mjiandae kama vile ambavyo amesema Pastor Caesar, wakati ni wenu wa kuja kwenda kusikiliza maneno ya Mungu ambayo yatakwenda kubadilisha maisha yenu. Mzee mimi lazima nirudi kwa conclude hapo.
Kama kuna mtu amewahi kununua kesi duniani ni Yesu.
Kubwa.
Kama kuna mtu amenunua kesi duniani ni Yesu. Ametoa wito tumtwike fadhaa.
Yeah.
Yaani ametoa wito. Hii ni kesi mtu ananunua. Yaani anakulazimisha umtwishe fadhaa zako zote. Usizing'ang'anie.
Kabisa.
Yaani toto tundu, toto baya. Tamkia maneno, alafu chukua mafadhaa yako yale, mtwishe Yesu.
Yeah.
Mwambie Yesu, kiukweli huyu mtoto mimi namkabidhi kwako.
Yes.
Utashangaa pamoja na utundu wake wote, Mungu anampa ulinzi.
Yeah.
Pamoja na ukorofi wake wote, Mungu anampa uponyaji.
Yeah.
Pamoja na mambo yake yote, Mungu anakuwa anamzingira.
Yeah.
Maana kama wazazi ni miungu wa pili duniani, tunayoyatamka tunamuumbia mtoto.
Yeah.
Anza kutamka positive uone. Litakuja kuwa toto tundu, lakini aligongwa na gari, alipigwa na nini, alipigwa na watu wala nini. Kwa sababu mwisho wa siku ni chombo kinachoandaliwa. Ambacho hapa sasa alivyosema kitakutoa kimasomaso.
Yeah.
Amen.
Mimi hapa pamoja na ukorofi wangu wote ndio nilikuwa nakwambia makalacheka, lakini nikitamka jina la Sasali, yani mimi ndio reference ya ukoo.
Kudadeki.
Unaelewa? Kaka yenu ndio yule close.
Kwa wakati ndio ulikuwa kichomi kabisa.
Na mimi kwa kitoto kabisa kabisa nikatia tamaa mpaka siku moja hivi unavyonisumbua unataka uwe nani duniani? Nikamwambia nataka kuwa daktari bingwa magonjwa ya wanawake. Babangu alicheka kicheko ambacho sijawahi kukisikia kwenye maisha yangu. Eti mimi nije kuwa daktari bingwa magonjwa ya wanawake?
Serious?
Serious.
Mzee Sasali? Mimi Mzee Sasali nitamtafuta.
Alicheka sana. Sasa eti nataka kuwa daktari. Lakini pia mambo ya Mungu ndio maana nimeoa daktari.
Anyway, basi tunakushukuru mtazamaji wa Chomoza, Mungu akubariki sana sana sana.
Yeah, usahau club huko, tukutane wafike club.
Waambie.
Yeah, sasa hivi tunavyotoka hapa tunaenda tukuongea haya maneno ya uzima pale club. Kwa nikukaribishe, tuko Stakishari, Ukonga Stakishari. Ukifika pale Stakishari polisi, basi adjust pembeni yake tu, tupo hapo. Unafika Grace Club, tunazungumza tu haya maneno ya uzima. Umekwama muda mrefu. Leo nilisema sasa ningeleta ule ushuhuda, next week nitauleta. Ningependa yani ikiwezekana nije naye kabisa yule jamaa. Tukae tuzungumze tu haya maneno. Uone kwamba watu walitolewa tu na haya maneno, maneno manyonge manyonge. Watu walikuwa wamesahau wao ni kina nani, lakini kwa kusikia tu haya maneno wakatoka. Na wazazi wake huyo mtu walikuwa washakata tamaa, wakasema huyu amekwisha, hamna kitu. Kumbe ni mtu alikuwa hakumbuki yeye ni nani. Sawa, hakumbuki yeye ni nani, hakumbuki tu yeye ni nani. Kwa hiyo ni haya maneno tu yanaweza kukutoa kutoka mahala kwenda mahala. Karibu sana Grace Club kwa ajili ya mafundisho.
Basi sawa, kwa wakati huu tukamtazame Eda, alafu tutarudi hapa tupate kidogo short interview kutoka kwa Belinda ambao alizungumza na wale Christopher ambao kiukweli wameondoka lakini wametuachia historia. Sisi nakwambia wale jamaa wanapiga mziki. Basi tutakwenda kusikia baadaye tu punde tu.